Wahenga walisema kabla ya kujenga gereza, fikiria siku moja na wewe kama utalala kwenye gereza hilo. Utajua kuta za kujenga, viyoyozi na namna ya kunyoosha sakafu ili siku moja na wewe ukienda likupokee vizuri. Kazi yetu ya kwanza ni kuwatumikia watu, kujishusha, lakini pia kuwa na huruma na watu. Na huruma sio ya kupretend, huruma sio ya kujitengenezea. Huruma ni ile ambayo inatokana ndani ya moyo wako kwa kumhofu Mungu wakati wowote. Dhamana hata ya kwangu mimi ya uwaziri, nimesema mwanzoni hapa, ina sura mbili tu. Sura ya kuwatumikia watu, lakini sura ya kumtumikia Mungu. Ukisha kujengwa na hayo, hautapata shida ya kusikia nani kakusema, nani hakupendi, nani anakuzodoa. Wewe sana pendwa na Mwenyezi Mungu, pendwa na watu ambao umepewa majukumu ya kuwasaidia na kuwasimamia. Na huo ndio ulikuwa msingi hata wa hayo mapinduzi. Sote ni mashahidi. Aliyeongoza mapinduzi haya ni hayati Abeid Amani Karume, mzee wetu, kwa wema na heshima na utu mkubwa, kuwakomboa watu bila kuhitaji kitu. Lakini madhalimu na wapinga maendeleo walimtoa roho kwa ubaya wao. Itoshe hiyo kuwa ni fundisho kwetu. Wakati mwingine wala usijiumize roho yako kusema nimemsaidia huyu, nimemuinua huyu, nimemtengeneza huyu, nimewasaidia wale, lakini hawanipendi. Sema Mungu hanipendi. Mungu anakupenda. Hata usipokuwa na dhamana, pumzi zako zitoshe, ni kielelezo kupendwa na Mungu. Kulala na kuamka kwako kutoshe, kwa maana Mungu anakupenda. Wananchi wetu hawa wote waliokuweko hapa, wanachohitaji, nimesema mwanzo, ni maendeleo. Na maendeleo hayana chama, maendeleo hayana kabila, maendeleo hayana dini, maendeleo hayana eneo, maendeleo hayana jinsia. Barabara ya Penjewani mjini Kiuyu watapita wenye vyama vyote, watapita wenye dini zote, watapita wa kike na wa kiume, wazee na vijana, wa jinsia zote. Huo ndio msingi wa maendeleo, na hiyo ndio kazi inayopaswa kuifanya. Wakati wote tuwaze hayo. Nimesema niyaseme haya kwa hisia. Wakati mwingine tunatumia muda mkubwa sana kuzungumza mambo ambayo wala hayana tija kwa hawa wanyonge. Tutakwenda kuulizwa kwao. Rais mmoja aliwahi kusema, tusipoulizwa na hawa hata makaburi yetu yatapigwa mawe. Huo ndio msingi wa mapinduzi. Waliokomboa nchi hii, hayo ndio yalikuwa malengo yao, kuambizana ukweli hata kama utakuwa mchungu. Huo ndio ukweli. Nilikuwa nawazungumzia masheha, lakini kila mmoja na mimi sote, dhamana yetu kiongozi, tuwaunganishe watu bila kujali tofauti zao. Tazameni mfano mzuri wa rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwake wote sawa, mwenye chama asiyekuwa na chama, wa chama pinzani, wa chama tawala, wote wake. Hakuna Mpemba, hakuna Muunguja, hakuna Mbara wala hakuna Mzanzibari. Hiyo ndio mapinduzi. Nani aliwahi kumwandikia Mwenyezi Mungu barua azaliwe Penjewani? Nani? Nani aliwahi kumwandikia barua Mwenyezi Mungu awe Mpemba awe Muunguja? Nani? Mungu aliamua tu kumleta huyu Fatuma, wewe Juma. Mungu aliamua tu akulete wewe Penjewani, mwingine akamweke Mbeya. Tusifike mahala tukaingilia hata mipango ya Mwenyezi Mungu. Hamkutarajia kuyasikia maneno ya namna hii, lakini nayarudia kuyasema. Huo ndio ujumbe wa mapinduzi. Hiyo amani tunayoihubiri, bila kuyahubiri na hayo haiwezi kusimama. Lazima tufike mahala wale waliokaa chini na mimi ni sawa tu, wana masikio mawili na mimi na masikio mawili. Waziri ni dhamana tu na ni alama tu ya kunitambua. Nalala na nitakufa, natembea na nasinzia. Hakuna sababu ya kujikweza mabega, wala si Mungu mtu. Huo ndio msingi uliopelekea tufanye mapinduzi. Tuliwaondoa wale kwa sababu walijigeuza kuwa waungu watu. Leo baada ya miaka 62 unapokwenda kuyafanya yale yale yaliyofanywa na mkoloni, Hauna tofauti na mkoloni yule tuliyemfukuza Januari 12 mwaka 64. Wasema message sent and deliver. Ujumbe umefika vizuri sana. Nataka nikiondoka hapa niwe huru, ili hata kama Mungu akinihitaji, basi kama nimekosea kwenye kusali na kufunga, basi nikapate malipo kwa haya. Yakatoshe kuniepusha na moto ambao ndo kinachoogopesha kuliko mengine yote. Narudia kuwahubiria viongozi wenzangu na wananchi wenzangu, hayo ndiyo yakawe dira ya maisha yetu. Hayo ndiyo yatakayotengeneza mapenzi miongoni mwetu. Hayo ndio yatakayoleta amani na umoja miongoni mwetu. Tukisema umoja tunamaanisha nini? Tukisema amani tunamaanisha nini? Hatuwezi kuwa wamoja ikiwa mimi niliyepewa dhamana ya uwaziri namuona huyu si kitu. Hatuwezi kuwa na amani kama mimi niliyebeba dhamana ya uwaziri siajali matatizo ya huyu. Nacho kiatu kinachonibana mimi, hakuna sababu ya kumvalisha mwenzangu. Lazima nikivue kwanza. Na ndio maana wahenga walisema, kabla ya kujenga gereza fikiria siku moja na wewe kama utalala kwenye gereza hilo. Utajua kuta za kujenga, viyoyozi na namna ya kunyoosha sakafu, ili siku moja na wewe ukienda likupokee vizuri. Mapinduzi,